Yes, karibu sana. Hii ni Saduka TV. Kama ndo kwanza unaungana na sisi kwa mara ya kwanza, unaweza kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, halafu ukawa mwanachama na ukaweza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazisogeza kutoka hapa Saduka TV. E bwana, kuna habari ambayo kwa hivi sasa imetoka ama inaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mwenyekiti wa chama cha maendeleo Chadema Bwana Freeman Mbowe, kwamba hajulikani alipo. Na labda tuanzie nyuma kidogo. Juzi kati unafahamu alikuwa kule Mwanza kwa ajili ya kufanya mikutano ya kudai katiba mpya, na baada ya mikutano hiyo kuanza, kama polisi waliweza kuingilia kati na kuweza kuwakamata baadhi ya vijana ambao ni wanachama wa chama hicho na waliokuwa pamoja na Freeman Mbowe, lakini masaa machache baadaye vijana hao waliweza kuachiwa huru na Freeman Mbowe naye akaendelea na mkutano huo wa chama chake kwa ajili ya kudai katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kutoka kwenye peji ya mwanachama mmoja wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ameandika, mpaka sasa Mheshimiwa Freeman Mbowe TZ hajulikani alipo, na waliopo kituo cha polisi Central Mwanza ni Mheshimiwa John Pambalu Heche John pamoja na Dr. Azaveri Lwaitama, Apollo Boniface, Benjamin Kambarage na wengine sita waliokamata saa 2:30 usiku. Kongamano letu lipo pale pale, katiba mpya ni sasa. Kwa mujibu wa ujumbe huu ni kwamba wenzake ambao alikamatwa nao pamoja wapo kwenye kituo cha polisi Mwanza Central pale Mwanza, lakini yeye hajulikani amepelekwa wapi, na kwenye vituo vingine vyote maana yake kwamba hayupo. Waliopo ni hawa ambao nimeweza kuwataja hapo, lakini mpaka hivi sasa yeye hajulikani amepelekwa wapi. Asante sana, nitaendelea kukuletea kila habari ambayo nakuwa naipata kutoka hapa, burudani hadi news, udaku na hata siasa. Usisahau kusubscribe, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, halafu itakuja alama kengele.